Niwaombe viongozi wenzangu watekeleze haya niliyowaagiza. Soko limejengwa chini ya AgriConnect, Jumuiya ya Ulaya, kushirikiana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye rais wake ni Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Amekaribisha hao watu, ameshirikiana nao, wamejenga soko. Soko lile lazima litumike. Tuko kwa ajili ya watu, hatuko kwa ajili ya sisi wenyewe. Na watu wenyewe ndo wale wa lakini lazima tuwaongoze. Nitafanya ziara ya kustukiza siku moja nifike pale nikute watu wanauzia nje. Tutaonana wabaya kwa kweli. Na hapa mkurugenzi wa jiji la Mbeya naye ahakikishe masoko yanatumika vizuri. Haiwezekani wache meza mle ndani ukauzie nje. Hatuwaelewi, yani unajua hatuelewi kwa sababu je, kuna shida gani kutumia meza vizimba vile vizuri kabisa unauzia bidhaa zako? Kwa nini usiuzie pale? Kwa hiyo pia namuelekeza Mheshimiwa mkuu wa wilaya jiji la Mbeya au wilaya ya Mbeya kwa ujumla, mkuu wa wilaya ya Rungwe, mkurugenzi wa jiji la Mbeya na mkurugenzi wa wilaya ya Rungwe na halmashauri ya Busokelo. Wote wilaya hizi mbili, masoko yaliyojengwa yatumike vile tulivyokusudia na tukasimamie. Haiwezekani yakajengwa afu watu hao wenzetu wanafika wanaangalia, kama mnavyoona wanapenda kupiga picha, je, linatumika? Soko lipo? Watu wapo humu ndani wanakunyukeni picha. Picha oye. Nataarifiwa pia kwamba mafunzo haya ni endelevu, yatakuwa na mzunguko wa miezi minne minne, na kufanya mahafali kama haya kwa tunuku waliofanya vizuri, vyeti na kadhalika. Nitoe wito kwa sisi tuliofanikiwa kuwa chachu ya mafunzo haya, mkawe mabalozi wa afya ya chakula kwenye mitaa yetu na masoko yetu. Tufate taratibu tulizoelekezwa. Ni imani yangu kwa nyinyi mnavyoonekana wote hapa, wengi hapa ni vijana vijana na watu wazima ni wachache tu. Najua mtaenda kuzingatia taratibu hizi ili tuweze kuleta tija. Tusije kwa tunapata mafunzo tu alafu tukimaliza tunaendelea na shughuli zile zile. Lakini nitoe wito wangu katika mambo yafuatayo. La kwanza, tutumie fursa hizi za miradi kuweza kuendeleza biashara na uchumi wetu, elimu tunayoipata. Kwa sababu tunapata hii elimu ya kutunza chakula, namna ya kuuza, mbolea za kutumia, basi zikaongeze sasa uchumi ili kuweza kuongeza uzalishaji pia mzuri na bila kuwa na changamoto za afya ya chakula na kadhalika. Lakini vyeti hivi mtakavyopewa leo vitumike kuhamasisha zaidi wananchi kuzingatia masuala ya usalama wa chakula masokoni na mashambani.
Kwenye safari hii tumeweza kufanikiwa na vitu vikubwa viwili ndivyo ambavyo tungependa uweze kuvisikia. Kitu cha kwanza ni uelewa mkubwa kuhusu masuala ya usalama wa chakula kwa wakulima, lakini pia kwa wauzaji wa mboga mboga na matunda. Lakini jambo la pili, ongezeko la ubora na usafi katika masoko ambayo tunafanya kazi umeongezeka. Utakuwa ni shahidi ukipita kwenye soko la Sokoine, lakini pia soko la Soweto, swala la usafi ni swala ambalo linazingatiwa kwa sasa kutokana na mafunzo ambayo tumeweza kutoa. Lakini pia katika soko la Soweto, miundombinu, kwa sababu mradi pia ulijaribu kuboresha, imesaidia kuhakikisha kwamba kunakuwa na ubora na usafi zaidi. Mafunzo haya yalikuwa kwenye mzunguko au yako kwenye mzunguko. Tulianza safari miezi minne iliyopita na leo hii tunatamatisha miezi minne ya usalama wa chakula kwa jiji la Mbeya. Na jumla ya washiriki ambao tulikuwa tumewatarajia walikuwa kama ambavyo nimesema 140. Kuna takribani ya wafanikiwa 95 ambao leo hii wataweza kutunikiwa vyeti, lakini kupitia vikundi ambavyo walikuwa wako navyo.